Vidogo tu tena vya witiri, lakini ukajiepushia na mastroko na manini, we huoni, ukaongeza siku zako za kuishi. Unajua mwili ukiwa na sumu, mara mtu akinusa kuna watu hasikii harufu, hasikii sauti, haoni vizuri, hana ladha ya chakula. Sasa unyang'anywe ladha ya chakula, we ukila udongo na ugali sawa sawa, si kiama hicho tena. Maisha hayana furaha bwana. Maisha itakiwa ukitia chapati mdomoni unaiona chapati kweli. Maana mtu mwingine anapoteza ladha ya jimai kwa mke wake, hana ugonjwa wengi, ambia shekhe, mimi sisikii raha, lakini niko vizuri, lakini sina raha. Anaenda kwa wajibu, unao mtihani huu atekelezana. Sasa unakuta sehemu kama hii inavutwa hivi, ikishavutwa hivi, halafu ile kufanyiwa tu kidogo massage, panakuwa hapana maumivu. Basi ndio kidogo tu vijiwembe kidogo kama hapa, nafikiri zilikuwa 11 au 7 chale zake, sikumbuki vizuri sana. Lakini alhasil kidogo, au kuna visindano unafanya ta sawa. Halafu baada ya hapo ndo unawashwa ule moto, afu inabandikwa bismillah, pa, unakuta inanasa, inachambua maradhi. Hapa ulama wenyewe wamekusudia kuna mishipa ya uyo mwana mama ya maumivu ya hedhi. Basi unakuta ikishafanyishwa hivi imejaa, unakuta baadaye inaachia yenyewe, au unaona imefika muda wa dakika 5, unakuja unaikusanya tu kidogo, unaiachilia kwa pembeni hivi. Siku nyingine tutakuja kuonesha video za zamani tulioneshaga. Unakuta hii, maanake hijama ilivyo ikishanasa huwezi kuitoa hivi. Yaani ukitoa hivi huyu anakuja mzima, au unang'oa hii nyama. Naonesha tu usifanye hijama mpaka ukae kwa mashehe wanaojua tiba, imma mimi au mwingine ya kuonesha hijama inafanyika hivi. Si mbali, msikiti huu hapa wa Rozana, huu hapa Masjidi Haqa, imamu wa pale ni rafiki yangu. Mdogo wake yuko hapo anafanya shughuli ya Potigo Pesa. Aliona kwenye klipu yangu moja, hapana sio klipu, nilienda hapo Masjidi Haqa, akanikaribisha imamu, nikaenda kuwaonesha waumini ishu ya ufanyaji hijama inavyosaidia katika moyo. Umeelewa sawa? Yule mwanaume mdogo wake akasema afadhali yule shekhe amekuja, na mimi nina tatizo la moyo, wacha nikajifanyie hijama. Ta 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 ta, akabandika hapa glasi lenyewe kubwa kuliko hili. Kadri ya glasi inavyozidi kuwa kubwa inavuta hewa nyingi. Akabandika pa. Mbona utatafuta kilichomtoa kanga manyoya. Nyama hii ikaanza kuvutwa mpaka huku nyuma, akaanza kupiga kelele, nakufa, nakufa. Sasa watu wakaja kumnusuru. Wanaokuja kuitoa glasi hawajui inavyotolewa, nao wanavuta hivi, kwa hiyo akawa wanavuta roho sasa. Basi si mchezo, haitoki, imeng'ang'ania. Basi vuta na kufa, kadri walivyozidi kuvuta, kumbe haitoki namna ile. Mmoja akaja na kanyundo kake, lakini bwana kizunguzungu hoi, ambia mpelekeni hospitalini amana. Shekhe anapiga ambia, umekuja kutuonesha mauaji nini shekhe? Nikamwambia wewe hujasoma hijama yake. Ambia nilimwambia, umemuuliza shekhe ushaelewa? Shekhe kaja kuhamasisha watu wafanye tiba za kisunna. Haya, mara hii tu somo la siku moja ushakuwa daktari, wewe unajitibia mwenyewe, utakufa bwana mdogo we. Nikamwambia kitu chepesi. Ambia sasa mbona shekhe siku ile nilienda na kijana nikamfanyia, nikaweka ikanasa. Alafu pale pale nikaitoa, ambia mbona shekhe ikafanya tu hivi ikatoka. Ambia sasa we shekhe. Nilimuonea huruma, lakini tokea siku hiyo akawa rafiki yangu. Basi kila nikimkuta ambia vipi glasi ya hijama, ambia msalie mtume shekhe. Umeona? Basi nikamfahamisha sasa hii ikishaka hapa ina dakika zake, na ukiminya tu pembeni ishatoa gesi. Ndio maana hawa wazungu hawajataka tabu wakatengeneza vile vya kisasa. Hilo. Kwa hiyo alamul haidh, matatizo ya hedhi ni sehemu kama hii. Ama maumivu ya kichwa ni mtu kile kichwa chote kinafanyiwa, kinanyolewa kipara, yule mtu ambaye kichwa kinauma. Kuna watu wana vichwa vinauma muda wote, hana pressure, hana nini, hana kipanda uso, hana mashetani, lakini kichwa hakisikii dawa. Wapo hao.
Kichwa hichi kinapigwa kipara, kinafanywa massage massage massage, halafu kinapigwa glasi. Glasi yenyewe ni moja tu, glasi yenyewe ni moja, inapigwa hapa kwa kichogo hapa. Pa! Alhamdulillah, walillahi alhamdu, kwa watu wengi hii iliwasaidia sana. Ikipigwa hapa pa, basi husikii tena hiyo habari ya kichwa mtu mzima, isipokuwa glasi 4 kichwani kwa mtu ambaye ule wendawazimu unaanza matatizo ya akili lakini haujachanganya vizuri. Pia kuna glasi zake na mtu akifanyiwa alhamdulillah anakaa vizuri. Lakini hijama nachoka sasa, nielezee matatizo mawili. Wanasema kuna amradhul aqima lirijali walinisa na kuna dhufu aljinsia lirijali walinisa. Hii hapa itanipa tabu kuonesha, maana maeneo yenyewe ya aibu. Kuna matatizo kuhusiana na ishu ya hijama ya ugumba kwa wanawake na utasa kwa wanaume. Pia haya yanatibiwa kwa hijama. Lakini pia kuna tatizo la kukosa hisia. Nisikilizeni jamani, kuna matatizo ya kukosa hisia ya tendo kwa mwanamume na kwa mwanamke. Mwanamume ile mishipa yake ikiwa michafu, imeziba na mafuta, hana majini, hana sukari, mara tu mtu anakuwa hawezi kuwa na hamu ya tendo la jimai. Glasi zake zinakuwa 5 kwa ishu ya tendo la jimai. Lakini kwa mwanamke glasi zake zinakuwa 3. Kuna glasi zinakuja 2 huku na moja inakuwa katikati ya mgongo, na mwanaume zinakuwa 2 huku alafu 3 zinakuwa 2 zinakuwa kwenye kiuno kwa mwishoni. Kwa hiyo 5 kwa 3. Lakini kwenye ishu ya ugumba inakuwa kwa mwanamke ni glasi 5, kwa mwanamume inakuwa ni glasi 7. Zinafuatana maeneo kama hayo na zimeelezwa vile. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, hata juzi hapo kuna mwanamama mmoja alikuwa na hali ya kimashetani, ametibiwa, mashetani yale yameisha. Afu mama huyo hakupata ile khitani ala nisa, ile tahara ya kina mama, lakini tahamaka, hana hamu tu. Anasema hivyo ninavyosikia, sijui kuna nini, kuna nini, ye hana hamu hizo. Sasa hili ni tatizo kwenye ndoa. Hata we mwanaume bila shaka upendi mwanamke asosisimka, ni shida kidogo. Sasa huyu nikamwambia, wewe ushatibiwa mashetani hamna tena? Ambia sina alama yoyote ya mashetani na mwili wangu wote mzima ushapona, lakini kuna jambo moja. Jambo lipi? Sina hamu mimi kwa mwanaume, na hili ni tatizo la miaka. Nikamwambia hakuna kitakachokusaidia wewe isipokuwa sasa ni tiba ya hijama. Njoo hapa alafu ufanyiwe na wanawake wenzio, utakuwa mzima. Sasa nyumbani huko kuna baadhi ya kina mama walifanyiwa tiba kama hizi, mtu anasema alhamdulillah, niko mbali, nilikuwa sioni faida ya ndoa, lakini hivi sasa naona thamani. Unajua mwanamke akiwa hana hamu, hana hisia, anakuwa hana tofauti sana na mwanamke ambaye amefanyiwa tahara. Ile tahara inavyofanyika vibaya bila utaratibu wa kisunna inamsababisha mwanamke kupunguza mapenzi kwa mumewe. Hawezi hata kunyanyua simu yake akachati na mumewe kumwambia mchana mwema, ushakula chakula cha mchana, so haoni ishu mwanamume. Na mwanamume huona mapenzi hapa hakuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni hakim, wadha kulli shay'in fi mawazinihi, ana hekima na busara kwamba kila kitu anakiweka sehemu yake, na miongoni mwa sehemu anamwekea mwanamke hisia ili isiwe mzigo kwa mwanamume, na hizi hisia ndo zinatusababisha sisi tukawa tunapendana. Kwa hiyo pia hisia ni jambo kubwa, si kitu came what may, liwalo na liwe, hata nisipokuwa na hisia kuna nini? Si kwamba hakuna nini. Ukiwa huna hisia hata kujituma kwamba leo nimpikie huyu bwana chakula kizuri, hata haikusumbui. Na mwanaume ataka pia faraja. Wanasema hisia au mapenzi ni huku na huku, si huku peke yake. Tushirikiane. Raha ya mapenzi ni kupende nami unipende, tuhitajiane. Hiyo ndo maana yake. Baada ya kuyasema hayo, inshallah kheri, sisi sambamba na tiba hizi za kisunna, la mwisho nsiongeze, na ili nisingelisema ningekuwa nimepunja. Katika ufanyaji wangu tiba za hijama asharia, nikaja kugundua kumbe hijama pia inatibu mashetani. Hijama pia inaondosha sihiri.
Kuna baadhi ya watu tumewafukiza sana, tumewasomea sana, lakini anakuambia shekhe, mimi vitu vinanitambaa mgongoni, wallahi alazim. Akapigwa hijama, sema vile vitu sivisikii tena. Lakini sikushangaa kwa sababu ni tiba kutoka mbinguni. Kwa hiyo niusie nafsi yangu na kukuhusieni nanyi watizamaji, hijama si lazima kwa Shekhe Uthman peke yake. Siku hizi maendeleo ya kihijama ni mengi sana. Mabinti wengi wanafanya hijama na wana vyeti, mabranchi mengi yamefunguliwa kufanya hijama na zimejazwa kwenye ma YouTube hijama zinavyofanywa. Kumbukeni ndugu zangu, hii ni sunna, lakini si sunna tu kama nilivyosema, ni tiba ina uhakika ya kutuondolea maradhi kadha wa kadhaa. Kwa hiyo tufanyeni hijama. Nasi pia tunafanya jambo kama hili, karibu sana, lakini si hili peke yake. Hapa ni fulu tiba za kiasili, lakini dua na tiba za arruqya ash-shar'iyya, kuondosha mashetani. Inshallah ukifika kwa Sheikh Uthman utaondoka umesalimika. Ataona kesi yako wewe ni kulambishwa dawa za kisuna ikiwemo asali au habasoda, au ataona wewe kesi yako ni ya kusomewa visomo, kufanyiwa dua maalumu, au ataona kesi yako wewe ni hijama, atakusaidia. Kwa hiyo kwa matatizo ya hapa na pale, inshallah karibuni, mida mtupo hai, tutasaidiana kile ambacho tunaweza na kile ambacho hatukiwezi tutaambizana. Man la yudraku kullu la yutraku kullu. Namba zetu ndo hizo zinazopita. Nikomee hapa kwa kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, kuna swali nimeuliza hapo katikati, sijui mnaweza ukaliunga hapo ukaijibu.
Naam. Haya.
Kwa mtu aliozulika kwa sindano,